Wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kuporomoka kwa shilingi ya Tanzania kuna athiri ukuaji wa maendeleo ya sekta mbalimbali za kiuchumi na mfumuko wa bei kupanda, ukizingatiwa kuwa Watanzania wengi wamekuwa wakitegemea biashara katika kuendesha maisha yao. Kauli hiyo ameitoa kisiwani Unguja wakati akifungua semina maalum kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi juu ya mwenendo wa thamani ya shilingi ya Tanzania, semina ambayo imeandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo amesema kuporomoka kwa thamani ya shilingi maisha ya Tanzania yanakuwa magumu zaidi kwa kuwa uingizaji wa bidhaa nchini unapanda zaidi, ambapo dola inazidi kutumika badala ya shilingi ya Tanzania.
Hivyo thamani ya shilingi inaposhuka sana dhidi ya dola, kwanza kwa upande mmoja inaweza kushajiisha usafirishaji zaidi wa bidhaa na huduma nje, lakini kwa upande wa pili unafanya bidhaa kutoka nje kuwa ghali sana. Kwa bahati mbaya sisi tunaagiza zaidi kuliko tunavyosafirisha au katika tofauti na tunavyouza nje. Kwa hivyo athari ya kuteremka thamani kwa shilingi yetu ni kubwa zaidi ya faida zake.
Ya mjadala huu, baadhi ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pale Zanzibar wamesema Benki Kuu ya Tanzania lazima iwe na mkakati kabambe wa kuifanya shilingi ya Tanzania iwe na thamani katika manunuzi mbalimbali ya bidhaa. Hivi sasa thamani ya shilingi ya Tanzania imeendelea kushuka huku dola ya Marekani ikiendelea kupanda na kufikia shilingi 2500 kwa dola moja.